Political Parties Act, ile ambayo ni sheria ambayo tunahudumu chini yake, imebadilishwa wiki 3 ama 4 zilizopita. Wakenya wanakumbuka bunge likiitwa kutoka likizo kufanya hiyo marekebisho.
Yeah.
So marekebisho yalifanywa, jopo limepanuliwa. Sasa jopo litakuwa na watu takriban 26. Na hawa watu karibu 26 wataunda jopo ndogo ndogo tatu za watu watatu watatu vile ulivyosema.
Ndio.
So hizo ndio jopo. Sasa jopo limepanuliwa, tunaenda kuweka jopo letu kila pembe la Kenya. Kutakuwa na jopo Nyeri, kutakuwa na jopo Eldoret, kutakuwa na jopo katika maeneo kadha. Mtu akitaka kuja kwa jopo letu anafanya vipi? Kwanza kabisa, kama unalalamishi dhidi ya chama chako ama dhidi ya muungano wako wa vyama, kitu cha kwanza ni kuenda kwa chama chako. Sheria inasema ya kwamba kila chama cha kisiasa lazima iunde jopo, iunde mikakati, iwe na sheria, iwe na structure, na kuwe na unit ama ile panel ambayo itasikiza mizozo kwanza. So sisi kama jopo tutakuuliza swali la kwanza, umejaribu kutatua mizozo yako katika chama? Kwa sababu kumbuka, sheria inasema ya kwamba kukuza demokrasia, chama lazima iwe na structures ambayo inasikiza malalamishi na inatoa uamuzi kwa haraka. So that hatutaki wanachama, kwa sababu tunaamini ile inaitwa party cohesion. Party, chama ziwe pamoja, tuendeleze, tukuze demokrasia kwa kusema vyama vyetu viwe tayari kutatua mizozo ndani kwa ndani kwa wenyewe. So tutakuuliza kwanza kama umejaribu, sio lazima ulitatuliwe, saa zingine ni ngumu kutatua, lakini lazima tuone kwamba umejaribu, umeweka mikakati, umejaribu kabisa kutatua mzozo ulionao na chama chako katika chama chako cha siasa. So hiyo ndio kwanza kabisa. Ukiangalia sehemu ya 40 subsection 2 kipengee cha pili, utapata ya kwamba sheria inasema jopo ama mahakama yetu isichukue kesi kabla iwe ihakikishe ya kwamba mlalamishi amejaribu kupitia kwenye chama cha siasa.
Imepitia kwenye chama cha kisiasa.
So nawahimiza Wakenya wajue ya kwamba kama una shida yoyote na chama chako, mlango wa kwanza wa kufika, uende upige hodi kwa chama chako, andika barua, weka complaint, fuatilia ile inaitwa katiba ya chama. Katiba za chama zetu zote zina hiyo kipengee. Kuna hicho kipengee, kuna hiyo institution. Na sisi tumejizatiti, tumejaribu tuwezavyo kama jopo, kama mahakama, kufunza vyama vya kisiasa, kuvipa nguvu, kuvieleza ya kwamba ni muhimu na ni vizuri wawe na hivyo na jopo zao, wawe na mahakama zao ndani ya chama ambazo zitatatua. Na sio lazima iwe mahakama, inaweza hata kuwa ile inaitwa mediation. Inaweza kuwa ile ambayo wanaita arbitration. Inaweza kuwa na standing committee ama mtu mwenye tajriba ama ujuzi wa kutatua mizozo, ambayo chama itasema ya kwamba kabla tuende kwa jopo la kutatua kule kwa PPDT, jaribu kwanza uje kwetu, uwasilishe malalamishi yako, yatasikizwa, yatatatuliwa, na yakishindikana, kama una shida utaenda kwa jopo. Na sisi pia tukishatatua na ukiwa hujaridhika, unaweza kwenda mahakama kuu ama high court. Na mwisho kabisa unaweza kwenda kwa mahakama ya rufaa.